Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanawake oye!
Oye!
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia fursa ya kukutana tena hapa tukiwa na afya njema na kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambapo imekuwa ikiidhinishwa hapa nchini kila mwaka, lakini kwa upande wa mkoa wa Singida tunaadhimisha leo tarehe 8 mwezi 3 2024 hapa wilayani Ikungi. Nipende kukaribisha wewe mgeni rasmi katika mkoa wetu wa Singida na waalikwa wote katika kusherehekea siku hii muhimu ya wanawake duniani, akiwemo mama yangu mzazi. Hongereni sana wanawake. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba pia nitumie fursa hii adimu kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mwanamke jasiri, mwongoza njia, shupavu, mwenye upendo, mstahamilivu, mfano bora wa kuigwa na kuendelea kuliongoza taifa letu vema kwa weledi mkubwa. Kipekee pia nakushukuru wewe kwa kuitikia wito wetu kuwa mgeni rasmi leo, kwani nafahamu umeacha majukumu yako mengi. Karibu sana mkoani Singida. Kupitia ndugu mgeni rasmi, kupitia matukio mbalimbali waliofanya wanawake, nchi nyingi zimekuwa na maadhimisho maalum kwa ajili ya kumbukumbu kumkumbuka kila mwanamke duniani na kutafakari kwa kina mchango na umuhimu wake katika uwepo wa dunia na mwendelezo wa maisha yetu. Leo ni siku ya kutazama, kutafakari juu ya nafasi ya mwanamke katika suala zima la maendeleo. Ni siku ya kujipima na kutathmini namna gani wanawake wamewezeshwa kujitambua na kushirikishwa katika mipango ya maendeleo ya jamii yetu kwa kushirikiana na wanaume. Kwa namna pekee, katika kusherehekea siku hii, sisi Wanasingida tunataka kumwelezea mwanamke jasiri, mwongoza njia, shupavu na mfano bora wa kuigwa, sio tu na kila mwanamke bali na kila Mtanzania, bila kujali ni mwanamke au ni mwanamume. Na mwanamke huyo si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa rais wa kwanza kuwezesha shughuli za maendeleo vizuri ukimlinganisha na awamu zote za uongozi uliopita. Hii ni sababu mwanamama huyu anawapenda sana Watanzania, hususan Wanasingida mlioko hapa leo. Mheshimiwa Rais katika kipindi cha uongozi wake ametuletea fedha nyingi za maendeleo na kwa vitendo ameonyesha na kutekeleza kauli mbiu ya hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kupigana na maadui watatu ambao ni maradhi, ujinga na umaskini. Ndugu mgeni rasmi, mama huyu ninayemwongelea leo ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa vitendo amewezesha kutupatia fedha nyingi za maendeleo katika miradi ya elimu ili kufuta na kumtokomeza adui ujinga. Bajeti ya elimu mkoani Singida imetoka wakati wa awamu ya tano ilikuwa bilioni 272.8, sasa imefika bilioni 465, ikiwa ni ongezeko la asilimia 70.6. Mkoa umeweza kujenga, kukarabati miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo madarasa, majengo ya utawala, nyumba za walimu, vyoo, mabweni, mabwalo ya chakula, maktaba, maabara na vyumba vya tehama. Mama huyu ninayemwelezea leo, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenye shule za msingi toka tumepata uhuru Singida mpaka inapofika 2020 tulikuwa tumejenga shule 533 za msingi. Hizi zimejengwa kwa miaka 50. Lakini mama huyu toka ameingia madarakani kwa miaka mitatu amejenga shule mpya 143 za msingi. Maana yake akimaliza miaka yake 10 ya uongozi, ninayo hakika atakuwa amewazidi marais wote waliotangulia hapa Tanzania.
Makofi.
Kwenye elimu ya sekondari mkoa wa Singida kwa miaka yote 50 tulikuwa na shule 150, lakini kwa miaka yake hii mitatu mama huyu amejenga shule mpya 22 kwa miaka mitatu. Unaweza ukaona kwa miaka atakapofika 2030 anatukabidhi madaraka atakuwa amejenga shule nyingi sana za sekondari mkoani Singida. Pamoja na elimu ya msingi na sekondari, ameendelea kujenga vyuo vya VETA katika mkoa wa Singida. Mafanikio haya tumeyapata ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia. Aidha, tunayo sababu ya kujivunia mama huyu leo tunaposherehekea siku ya wanawake duniani. Katika sekta ya afya, mama huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kupatia fedha nyingi za maendeleo katika miradi ya afya na maji ili kufuta na kutokomeza adui maradhi. Lakini pia kuonesha alivyodhamiria, mkoa wa Singida tulikuwa na zahanati 190
ambazo
zimejengwa toka uhuru. Leo tuna zahanati 248. Maana yake ni nini? Zaidi ya zahanati 100 zimejengwa kwa miaka mitatu. Marais watano walijenga zahanati 190 kwa miaka 50. Lakini pia vituo vya afya alikuta vituo 22 vilivyojengwa na marais wote toka uhuru. Leo tuna vituo vya afya 35. Maana yake kwa miaka mitatu amejenga vituo vya afya karibia 13 kwa miaka mitatu. Ameendelea kujenga hospitali za wilaya, amejenga ICU mpya, amejenga majengo ya EMD zaidi ya 4, na ameendelea kuleta fedha nyingi kwenye sekta ya afya ili kupambana na adui maradhi. Hali ya upatikanaji wa dawa imefika asilimia 93, na yote haya yamefanyika ndani ya miaka mitatu. Napokaa hapa na kuelezea mama huyu shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia vifo vya akina mama vilikuwa ni 60, sasa vimefika 44 wanao wakati wa kujifungua. Vifo vya watoto vilikuwa 907, sasa vimefika vifo 593. Na unaweza kuona juhudi za kwenda kutokomeza, kuhakikisha wakina mama hawafi wakiwa wanafanya jambo jema la kujifungua na watoto wao. Kazi hii inafanyika vizuri sana wakati huu. Katika sekta ya maji, mama huyu bajeti ya maji alikuta ni bilioni 9.1. Leo bajeti ya maji ni bilioni 19. Amekuta maji vijijini asilimia 57. Leo maji vijijini ni asilimia 68. Yote haya ameyafanya kwa miaka mitatu. Lakini pia mama huyu hajachoka, ana nguvu ya kutuletea maendeleo Wanasingida. Mwanamke huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuendelea kutupatia fedha nyingi za maendeleo katika miradi ya barabara, nishati, kilimo, uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kutokomeza adui umaskini. Katika sekta ya barabara TANROADS, mwaka 2020-21 bajeti ilikuwa bilioni 5.8 kwa mkoa wetu. Leo imefika bilioni 69.4 hapa Singida. Wakati anaingia alikuta kilomita 429 za lami, sasa zimefika kilomita 490, na bado kazi ya kujenga barabara za lami inaendelea kwa kasi kubwa kwenye mkoa wetu. Na sio hivyo tu, ameanzisha kujenga barabara za lami kila halmashauri, na mmeona, na kwa sababu ni mwanamke ana pay attention kwenye details, barabara zote za mjini anazojenga anaweka na taa za barabarani. Bajeti ya TARURA aliikuta ni bilioni 6, leo ni bilioni 24, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 75. Lakini pia kwenye sekta ya nishati, bajeti ya mkoa wetu ilikuwa bilioni 4, leo imefika bilioni 11. Lakini pia mkoa wa Singida una vijiji 441. Akiingia madarakani vijiji 267 ndio vilikuwa na nishati ya umeme. Leo vimefika vijiji 421, akiwa amejenga vijiji 174 kwa miaka mitatu. Waliomtangulia wote watano wamejenga vijiji 267. Uwezeshaji kiuchumi, sisi watu wa mkoa wa Singida, ameendelea kufanya kazi ya kutuwezesha kiuchumi, hasa katika kuleta mbolea za ruzuku, kuleta mbegu za ruzuku, kuendelea kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Yote hii nia yake ilikuwa ni kuhakikisha anatokomeza umaskini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama huyu ninayemwelezea kwenye hali ya siasa na demokrasia, hakika mimi binafsi na baadhi yetu na mashahidi wa hali na mwenendo wa siasa na demokrasia nchini tangu serikali ya awamu ya kwanza mpaka serikali ya awamu ya Dr. John Pombe Magufuli, tunaona hali ya sasa ya siasa na demokrasia ya serikali ya awamu ya sita ya mama huyu jemedari Rais Daktari Samia Suluhu ni tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Awamu zote za serikali zilizopita, matukio ya kisiasa yaliyoshuhudiwa, ambapo baadhi ya matukio hayo yalipelekea vurugu, vifo, watu kukimbia uhamishoni, hata kukosa uhuru wa kuongea, hasa watu wa vyama vya siasa. Lakini ndugu mgeni rasmi, mama huyu mwanamke huyu ninayemwelezea leo, kipindi cha miaka mitatu tumeshuhudia ustawi wa demokrasia na utulivu mkubwa sana wa kisiasa. Ni wakati huu wa rais mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan pekee ambapo tumeshuhudia wapinzani wake katika siasa wakifanya maandamano, wanapewa ulinzi wa askari, wanapewa hata na magari ya wagonjwa ya ambulance kwa ajili ya huduma ya afya, ili wafanye maandamano yao kwa amani na utulivu, japo maandamano hayo wanampinga yeye. Rais Samia, mwanamke huyu ni mtu mwenye roho ya pekee sana, ana uvumilivu mkubwa, ambao wengine uliwashinda. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Wanasingida napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutambua mchango wa wanawake, uwezo wao na kuwateua katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Hii inadhihirisha katika mkoa wa Singida nafasi za uongozi kwa wanawake ni kama ifuatavyo. Katibu tawala anatakiwa kuwa mmoja na ni mwanamke. Wakuu wa wilaya yuko mwanamke mmoja. Makatibu tawala wanatakiwa kuwa watano, lakini wawili ni wanawake. Wakurugenzi 7, wawili ni wanawake. Wakuu wa idara 101, lakini 19 ni wanawake. Watendaji wa kata 115, 43 ni wanawake. Watendaji wa vijiji wanatakiwa kuwa 367, 110 ni wanawake. Madiwani 156, 45 ni wanawake. Wenyeviti wa vijiji ni 409, 22 ni wanawake. Napomaliza kumwelezea mwanamke huyu Daktari Samia Suluhu ni mwanamke ambaye amethibitisha pasipo na shaka, ni mvumilivu, ni mtu jasiri sana, ni mwana maendeleo, ni mpenda wa Tanzania, lakini zaidi ya yote matendo yake hayaakisi maneno yake. Yeye anatenda zaidi kuliko kusema. Lakini rais huyu ni mpatanishi, ni msuluhishi na mwenye kujenga umoja wa kitaifa. Naomba nimalize kwa kusema kwa kimombo kumwelezea mama huyu. Leo, today, we honor the best president of our own, Dr. Samia Suluhu Hassan, as a trailblazing woman who has paved the way for progress and equality in Tanzania. Kipekee, wapongeze wadau wote wa maendeleo wanaofanya kazi mkoani Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue sasa fursa hii kukukaribisha mkoani Singida, kuwakaribisha wanawake na wanaume wote tuliopo hapa kusherehekea siku hii muhimu ya wanawake duniani. Tucheze, tufurahi, tupeane uzoefu katika nyanja mbalimbali za kumuinua mwanamke, kwani kuna usemi unasema ukimwezesha mwanamke umewezesha taifa zima. Lakini pia nimalize kwa kusema niko hapa
Najivunia sana katika maisha yangu wanawake watatu wamekuwa muhimu sana katika maisha yangu. Wa kwanza ni mama yangu mzazi, amekuwa mtu mwema sana kwangu. Wa pili ni mke wangu mpendwa, lakini wa tatu ni binti yangu, mwanangu wa kwanza
ambaye ni mwanamke, ninajivunia sana kwake. Baada ya kusema hayo, wanawake oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.